Tuache.
Shughuli sio ndogo.
Haya jamani, tena kwenye jamii leo kuangalia chumba chetu cha habari kimeandaa nini kwenye habari. Tuanze na habari ya kwanza ambayo inatokea huko Arusha, ambapo waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro ametoa ujumbe mkali kwa watumishi wa umma wanaosababisha migogoro kwa kuwadhulumu wananchi, akisema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza hatua kali ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Akizungumza katika uwanja wa TBI Arusha wakati wa kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia, Ndumbaro amesema kuwa serikali imekuja na timu ya wanasheria zaidi ya 50 pamoja na wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi na Wizara ya Maendeleo ya Jamii ili kuwasaidia wananchi kuweza kupata zile haki zao za msingi. Hasa Ndumbaro amesisitiza kuwa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza hatua zichukuliwe dhidi ya watumishi wa umma wanaosababisha mateso kwa wananchi kupitia migogoro ya ardhi na masuala mengine ya haki za kiraia. Sasa twende moja kwa moja tukamsikia akizungumza Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Damas Ndumbaro alipokuwa kule Arusha, ambapo ni kampeni ile ya wanasheria wa Mama Samia ambayo imeitia kambi Arusha na watakaa kwa muda wa siku 8 ili kuweza kuwasaidia wakazi wa Arusha.
Tumezoea wananchi ndio mnawatafuta wanasheria, lakini kwa Samia wanasheria ndio wanawatafuta wananchi. Hii ndiyo faida ya kuwa na rais mwanamke. Unajua sisi wanaume tunapenda kufikiria mambo fulani makubwa sana, lakini wenzetu wanawake wanafikiria zaidi maendeleo ya jamii, wanafikiria sana nafsi za wanadamu, wanafikiria changamoto za watu wasio na uwezo. Leo Samia amewakumbuka nyinyi. Kama mimi waziri wake wa Katiba na Sheria amenituma niwe hapa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8, maana amedhamiria watu wa Arusha mpate haki zenu. Tumekuja na timu ya wanasheria hapa zaidi ya 50. Tumekuja na Wizara ya Ardhi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, tumekuja na wasaidizi wa sheria ili kutatua kero zenu. Zipo kero ambazo tutazimaliza ndani ya siku 8. Zipo ambazo hazitaisha, tutawapa wataalamu wa sheria waendelee kuwasimamia, ambao gharama zote analipa Samia. Ipo migogoro ya muda mrefu tutaimaliza, ipo ambayo itaendelea. Muhimu zaidi, Samia ameagiza mtumishi yoyote wa umma ambaye ndiyo chanzo cha migogoro hii, mimi nihangaike naye. Kwa hiyo ewe mtumishi wa umma ambaye ndio umekuwa chanzo cha kuwadhulumu wananchi wanyonge, kuwatesa na kuwaonea, 40 zako zimefika. Samia ameandaa dawa ya kwako, imechemka, imeiva, nimekuja kukunywesha. Tutahakikisha kila Mtanzania, kila mwana Arusha anapata haki yake.
Jamani, nimetoka kumsikia kwa uzuri kabisa. Huyo ni Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Ni Mama Samia Legal Aid wakiwa wanatembea maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Walitoka kule Lindi, sasa hivi wako Arusha. Kwa sasa nafikiri ni fursa kwa wananchi wa Arusha kwenda kutatua migogoro tofauti tofauti, changamoto ambazo hata kama kesi ishaenda mahakamani wanaweza kukusikiliza.
Unajua mimi kitu ambacho nimekifikiria wakati tunamsikiliza
Mheshimiwa Ndumbaro.
Mheshimiwa Ndumbaro, nilifikiri mwanzoni kabla Mungu hajatupa rais huyu Mama Samia, ingekuwa ngumu sana kwa Watanzania kumpigia kura mwanamke kuwa kumpa kiti cha urais. Lakini kwa kuwa Samia tumepewa na Mungu kwa namna yake mwenyewe ameamua amfanye kuwa rais. Sasa hivi naamini Tanzania tuna nafasi ya kuendelea kuchagua wanawake, kwa sababu kuna maeneo magumu sana ambayo mwanamke anapitia hata kama sio wewe, lakini kuna aina ya wanawake wanapitia mazingira fulani magumu. Kwa hiyo hata kwenye kumbukumbu yako siku ukipata jambo zuri unawanufaisha na wengine. Kumchukua mwanasheria kumlipa kusimamia kesi yako sio jambo rahisi.
Watoto wenye kesi tunaelewa, tumepita kwenye mambo
Sio jambo rahisi, lakini Mheshimiwa Rais anawapa na bado kama kesi ni endelevu anaendelea kuwasimamia. Kwa kweli Mungu tu aendelee kumsaidia kiongozi wetu.
Haya basi sawa, hivi sasa tukitoka kule Arusha turudi Dar es Salaam ambapo katibu wa halmashauri kuu ya NEC ya Chama cha Mapinduzi cha CCM aliyehusika na itikadi ya uenezi na mafunzo CPA Amos Makalla amewataka Watanzania kupuuzia madai ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nazungumzia Chadema, kwamba uchaguzi utafanyika bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Akizungumza katika kikao cha viongozi wa CCM wa mashina, kata, matawi na mabalozi wa wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam, Makalla amesema kuwa Chadema imekosea kuwaambia wafuasi wao wasijiandikishe kwa madai kuwa hakutakuwa na uchaguzi. Tuende tukamsikia akizungumza na wa makada wa Chama cha Mapinduzi cha CCM, katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi cha CCM Mheshimiwa Amos Makalla.
Wao wameshawaambia wananchi wafuasi wao wasijiandikishe kwa sababu hakutokuwa na uchaguzi. Kwa hiyo wameanza kushindwa kabla. Yaani wamethubutu, pamoja na mgogoro mkubwa walionao, wanajiongezea matatizo katika uchaguzi huu kwa kukosa wanachama wao kujiandikisha. Nilimsikia ndugu yangu sana wa nyumbani Tundu Lissu anasema ujiandikishe iweje? So what? Nikasema shughuli imeisha hapo. Hawa wameshakubali kushindwa. Kwa hiyo wamewaambia wasijiandikishe. Mimi nawaomba Watanzania wote tukajiandikishe. Wamesema kwamba no reforms, no election. Sisi tunawaambia reforms zimeshafanyika na uchaguzi utafanyika. Nataka niseme ukweli, puuzeni propaganda hadaa kwamba eti no reform no election. Hakuna jambo kama hilo, uchaguzi upo. Na nasema Tundu Lissu na wenzake wasiwadanganye Watanzania, hawana mamlaka wala uwezo wa kuzuia uchaguzi. Narudia tena, Tundu Lissu na wenzake wasiwapotezee muda wanachama wao na Watanzania wanapoteza muda wao. Uchaguzi upo na wao hawana ubavu wala mamlaka yoyote ya kuzuia uchaguzi. Wanachama wao na Watanzania wanapoteza muda wao.
Alikuwa ni katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi cha CCM Mheshimiwa Amos Makalla akiwakumbusha Chama cha Demokrasia na Maendeleo bana, uchaguzi upo na utafanyika.
Uchaguzi.
Sasa sababu muda si rafiki jamani, tuendelee kusonga mbele. Sasa tubaki hapa hapa Dar es Salaam ambapo chama cha ACT Wazalendo kimemtaka waziri wa maliasili Dr. Pindi Hazara Chana kuweza kujiuzuru kwa kile kinachodaiwa kuwa ameshindwa kuwajibika na matendo ya uvunjifu wa haki za binadamu yaliyofanywa na mamlaka za hifadhi hivi hapa nchini Tanzania siku za hivi karibuni. Anthony Siaka ambaye Ishika ambayo ni naibu waziri kivuli wa maliasili na utalii wa ACT amesema chama hicho kinaona kuna kila sababu kwa mamlaka ya uteuzi kumwajibisha waziri Dr. Chana au yeye mwenyewe kuamua kujiuzuru kutokana na matukio ambayo yameweza kufanyika. Anthony ametolea mfano matukio ya kuuawa kwa risasi za moto kwa John James mkazi wa Chanika, Dar es Salaam, kuchomwa na kubomolewa kwa nyumba za wakazi wa maeneo ya Bondo, Kilindi, Tanga, na kuwavamia na kuvunja kwa makazi katika vitongoji vya Ijia, Mlimba, Morogoro kule. Sasa tuende tukamsikia, huyu ni naibu waziri kivuli wa maliasili na utalii kutoka ACT Wazalendo, Bwana Anthony Ishika, kitaka waziri aweze kujiudhuru.
Karibuni tumeshuhudia kuuawa kwa risasi za moto kwa ndugu John James mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Chanika mkoani Dar es Salaam. Lakini tumeshuhudia kuchomwa na kubomolewa kwa nyumba za wakazi wa eneo la Bondo kule wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, na tumeshuhudia kuvamiwa kwa kuvunjwa kwa makazi ya vitongoji vya Ijia Mlimba kule Morogoro. Kwa matukio haya, Waziri wa Maliasili na Utalii Pindi Chana anapaswa awajibishwe na mamlaka za uteuzi au awajibike yeye mwenyewe kwa kujiuzulu kutokana na mamlaka za hifadhi ambazo ziko chini ya wizara ambayo anaihudumia yeye kukithiri kwa vitendo hivi vibaya vya mauaji na dhuluma kwa wananchi. Chama cha ACT Wazalendo tunalaani vikali mwenendo wa ukatili na unyanyaswaji wa wananchi unaofanywa na mamlaka za hifadhi ya taifa nchini, yaani Wakala wa Huduma za Misitu TFS, Mamlaka ya Wanyamapori TAWA, pamoja na Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa TANAPA. Huku tunashuhudia kuona Waziri wa Maliasili na Utalii akishindwa kuchukua hatua stahiki kwa kipindi chote hichi. Matukio haya ni ishara kwamba serikali ya CCM haijali hata kidogo na haithamini utu na kuendelea kupuuza waziwazi haki za msingi za wananchi. ACT Wazalendo tunataka hatua zifuatazo zichukuliwe haraka na haraka zaidi sana ili kuzuia ukandamizaji, ukatili na dhulma kwa wananchi. Moja, Waziri wa Maliasili na Utalii Pindi Chana mara moja anapaswa kujiuzulu kwa kushindwa kuzuia vitendo hivi vya ukatili na udhalimu.
Haya, tunasema mjini pameanza kuchangamka. Mambo ndo kama mnavyoona hivyo, watu wajiuzuru, wengine waone kama wataweza kufanya kazi. Sasa jamani, tumalize na habari ya mwisho kutoka kule Mbeya, ambapo baadhi ya wananchi wa kijiji cha Tenende kata ya Mwanya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya wameiomba serikali kuweka sanduku la maoni kwenye kila ofisi ya kijiji ili kurahisisha huduma ya uwasilishaji wa maoni mbalimbali yakiwemo ya ukatili wa kijinsia badala ya kwenda kuripoti kwa viongozi, yale ambayo inawafanya kuogopa kuonyeshewa vidole na baadhi ya wananchi pamoja na viongozi. Unajua ile unatoa taarifa unaambiwa yule yule, sasa bora liweke sanduku la maoni, unapita tu unatupia unasepa zako.
Kimya kimya usiku wa manane.
Sasa taarifa hii anayeripota wetu kutoka kule Mbeya, Emmanuel Lulandala.
Hayo yamesemwa na baadhi ya wananchi wa kata ya Mwaya kijiji cha Tenende wakati wa mkutano wa hadhara wa kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo imelenga kutoa elimu ya huduma ya msaada wa kisheria katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kyela, ambapo wameiomba serikali kuweka sanduku la maoni kwenye kila ofisi ya kijiji ili kurahisisha huduma ya uwasilishaji wa maoni mbalimbali.
Haya mambo sasa yamezidi na ni kero na ni aibu mbele ya taifa letu. Tuombe labda mimi kwa mawazo yangu kwamba basi kuwepo na masanduku ya maoni kwenye vituo hivi, kwa mfano kwenye ofisi za watendaji, kwamba hata nikiandika kwamba kuna tukio sehemu fulani, mtendaji tunaomba nenda, naweza nikatumbukiza kwenye kile kisanduku pasipo kujiandika jina. Hilo nalo linawezekana kwamba likaondoa nini hii mikanganyiko, maana kuna watumishi wengine hawana kifua, Naweza nikajipeleka kimbelembele kwenda kwa mtendaji, aidha sijui kwa nani, kwenda kusema hili jambo. Unashangaa aliyekuja kusema ni fulani, sio mimi, kwani mimi ningelijua?
Maaskari ukienda kupeleka ndio wanasema sema vizuri, ndio watu wanavyojua. Ila yapo yanafanyika, isipokuwa umeyapatapataje? Zile changamoto za maaskari zile zinatupa shida. Maana hata ukimkuta mtu anafanya hayo mambo unayaona, lakini utaenda kusema askari akija, aliyeona ni nani? Useme vizuri. Anaposema masanduku ni sahihi kabisa, kwa sababu ukiweka hataonekana ni nani aliyeweka. Maoni yameshafika na walengo yameshawafikia. Asante sana.
Afisa kutoka dawati la jinsia na watoto, inspekta wa jeshi la polisi wilaya Kyela Beatrice Kashindi, ameomba wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pamoja na kutoa taarifa za viongozi wasio waadilifu ambao wanakiuka maadili ya kazi za kuwahudumia wananchi.
Ikitokea umeleta kesi yako alafu askari anayekuhudumia akafanya tofauti na vile ambavyo wewe unafikiri sasa, au kwa hii elimu ambayo umeipata kwamba huyu askari hajanitendea haki. Kuna viongozi, sisi jeshi la polisi limekaa kwa cheni, kuna viongozi kuanzia viongozi wa juu wa chini mpaka unawakuta hawa askari wadogo ambao ndio watendaji wakuu. Akionekana askari amekufanyia tofauti na hii elimu ambayo nimekupa leo, gonga ofisi ya kiongozi, muelekeze kiongozi na kesi yangu 1 2 3 nilikuwa nafanya
Morning Dew alikuwa Emmanuel Landa. Asante kwa taarifa hiyo kutoka huko Mbeya. Sasa ni vema wananchi maombi yao yakafanyiwa kazi ili kila kitu kiweze kukaa sawa. Basi sawa, kwa sasa hivi tunakwenda break. Mara baada ya break tutarejea hapa ikiwa tupo katika kuelekea ile siku ya mwanamke. Tutaungana hapa na mwanamke wa nguvu, mwanamke aliyejiamini, mwanamke aliyeweza na imewezekana, yani imewezekana. Kwa sababu gani nasema hivi? Mengi zaidi utayapata kutoka kwake, utajua ni nani na yuko wapi. Hii ni Morning Dew na tunasema hii ni Morning Dew Special. Baki hapo hapo.
Fresh Spring Fellowship. Ijumaa hii, ngome ya Yesu Kristo.